Watoto wawili wa mzee Shuaib ni wanawake, wanawake wanaotambua majukumu yao na nafasi zao katika familia, hata kwenye heshima yao. Musa wakati anamkimbia Firaun anakwenda Madian, akafika sehemu kama Mwakigumba pale, watu wanapeleka wanyama wao kunywa, mbuzi na kondoo wanakunywa, lakini pembezoni akakuta kuna wanawake wawili wawachungachunga wanyama wao wasichanganyike na wale wale wanaume. Musa akawauliza, ma khatubukuma, mna nini? Kwa nini hamnyweshi? Qalata la nasqi hatta yustira ri'a, sisi hatuingizi mbuzi wetu kunywa mpaka hawa waume wamalize kuingiza mbuzi wao, wakishakunywa ndio sisi tunywe, tunywesheleze mbuzi zetu. Alafu wakatoa dharura na udhuru wa kisheria, wakasema wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mzee sana. Wewe washangaa kutukuta hapa, sababu ya siku kuwepo hapa, baba yetu mkikongwe, shaykhun kabir. Maana yake baba yetu angekuwa anaweza kufanya haya, angekuja mwenyewe akafanya, lakini tumetoka sisi mabinti, tena sio mmoja, wametoka wawili, angalau kupunguza ule ukali wa mwanamke kutembea peke yake. Arufqa almamuna wa abuna shaykhun kabir. Musa fasaqa lahuma, akamwambia tulieni pale, yeye ndo akaenda kunyesheleza wale wanyama. Thumma tawalla ila dhill, kisha akaenda katika kivuli akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa kisa kilipokwenda. Aya hii wanachuoni wanasema ni msingi mkubwa kuhusiana na kazi ya mwanamke nje ya nyumba yake, amalu lmar'ati kharija baitiha, kazi ya mwanamke nje ya nyumba yake. Aya hii ni msingi mkubwa. Wakasema katika kauli ya Allah wamesema wa abuna shaykhun kabir, kuwe na dharura inayomfanya mwanamke akatoka nje, au amesema baba yetu ni mtu mzima, ndicho kilichotutoa. Na ndio maana ukisoma aya mwisho kisa kinamalizia vipi? Akamjia mmoja wa mabinti wale wawili. Baada ya kufika kule, baba ameshangaa, mbona mmerudi mapema? Wakampa ile habari, tumekutana na mtu akatusaidia, akaambia nendeni mkamwite. Wajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Baba mmoja amemjia akiwa na haya, tamshi ala istihya. Na katika moja ya jamal na uzuri wa mwanamke ni kuwa na haya. Mwanamke hata aweje, kama hana haya na aibu, uzuri wake tupilia mbali. Hana thamani mwanamke kama hana haya. Tamshi ala istihya, amekuja akiwa na aibu. Umar anasema jaat wa hiya taj'alu kumma thawbiha ala wajhiha, amekuja ilikuwa mkono wa nguo yake ameweka usoni. Inna abi tad'u, inna abi yad'uk, baba akuita, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akulipe akupe malipo kwa kile ambacho umetuchelezea. Umenywesha wanyama wetu, Allah baba anakuita akakulipe. Alipofika waqassa alayhi alqasasa qala najawta min alqawmi adh-dhalimin, akaambia sasa huku umeshaokoka, Firauni huku hana mamlaka, umeokoka huku tayari. Akamwambia binti mwerevu, binti mwenye uoni, mwenye akili, akamwambia ya abati istajirhu, baba mpe ajira huyu, mpe ajira ile kazi ya kuchunga kulisha, mpe huyu. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, bora ya yule atakayempa ajira hii ni mwaminifu na ana nguvu. Nguvu wameona Musa, baadhi ya riwaya zinasema ile sehemu ilikuwa imefunikwa na mfuniko ambao hawainui isipokuwa watu 10. Musa akasogeza peke yake. Huyu ni alqawi, ana nguvu. Kisha al-amin, mwaminifu. Tumeona muamala wake yeye na sisi, hakufanya chochote kibaya. Baba akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashqa alayk. Mimi nataka nikuozeshe hawa binti zangu wawili hawa, nataka nikuozeshe mmoja kwa sharti tu uchunge miaka 10 ulishe, miaka 8 afwan. Kawambia miaka 8 ulishe, ukitimiza 10 Hiyo ni yako wewe, na wala sitaki nikupe ugumu. Wataka ndoa, lisha hawa wanyama miaka 8, miaka 8. Ukitaka 10, hiyo ni yako, haina shida. Musa akakubali, akalisha miaka 8. Na wanachuoni wa tafsiri wanasema Musa alichagua ule muda mrefu, akalisha miaka 10, ndio ikawa mahari yake. Akamchukua yule binti akaondoka. Musa anapewa utume na kwenda kwa Firauni.